Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote niungane na walionitangulia kumshukuru Mungu muumba wetu kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kukutana leo hapa kwa kazi ambayo tumeikusudia kuifanya. Aidha, nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na uongozi wote wa hospitali hii ya Jakaya Kikwete kwa kunialika kwenye tukio hili muhimu la uzinduzi wa mitambo miwili ya kisasa ya uchunguzi na tiba ya maradhi ya moyo, yani catheterization laboratory pamoja na Cato 3 kwa gharama ambayo imesimikwa kwa gharama za shilingi bilioni 4.6. Nawashukuru sana kwa mwaliko huu. Nashukuru pia wageni wenzangu wote waalikwa kwa kuhudhuria hafla hii. Nimefurahi pia kuwaona waheshimiwa mabalozi mbalimbali wako na sisi hapa, na hii inaonyesha kuwa mnatambua uzito na umuhimu wa jambo tunalolifanya leo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, hivi punde tumesikia kuwa magonjwa yasiyoambukizwa au yasiyoambukiza, yaani moyo, figo, kisukari, saratani au kansa, yanaongezeka sio tu Tanzania bali duniani. Lakini nataka niseme kwamba ongezeko hili ni kwa sababu pia utaalamu umezidi. Maendeleo huvumbua changamoto. Zamani tulipokuwa hatuna utaalamu wa kuyajua haya, watu walikuwa wanakufa bila kujua kwamba amekufa kwa sababu gani. Lakini kwa sababu tumepiga hatua kwenye utaalamu, sasa magonjwa haya tunayatambua na tunayajua. Kwa inawezekana yamezidi, inawezekana ugunduzi ndio umezidi, na kwa maana hiyo tunayajua. Lakini kama alivyosema waziri kwamba takwimu za mwaka 2016 zinaonyesha kwamba magonjwa haya yalisababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 41, sawa na asilimia 71 ya vifo vyote vilivyotokea wakati huo. Takwimu pia zinaonyesha kuwa wagonjwa wa moyo na shinikizo la damu ndio wenye kuongoza kwa sababu au kusababisha vifo. Kwa hapa nchini, takwimu zinaonyesha kuwa hizo ni takwimu nadhani za nchini kwa mwaka huo, lakini kwa hapa nchini takwimu zinaonyesha kuwa magonjwa yasiyoambukiza kwa ujumla wake yalichangia asilimia kama zilivyotajwa, asilimia 33 ya vifo vyote nchini kwa mwaka 2017, ambapo vifo vilivyotokea au vilivyotokana na magonjwa ya moyo na shinikizo la damu vilikuwa asilimia 13. Sasa hii ni asilimia kubwa sana kuacha itokee ndani ya nchi, na ndiyo maana kwa kuzingatia haya sasa leo tuna faraja kuona kwamba au kuweza kuzindua mitambo hii miwili ya kisasa ya uchunguzi na tiba ya magonjwa ya moyo. Lengo ni kupunguza hii asilimia 13 iende chini zaidi. Na kama tulivyosikia, mtambo wa Cath Lab tulioununua ni wa kisasa kabisa ukilinganisha na mitambo iliyokuwepo awali. Nami nimeingia kuona, nimeelezwa kazi yake, na ukielezwa nje bila kuona huwezi kuamini kinachotendeka huko ndani. Aidha, mtambo wa Caton 3 utatufanya tuwe miongoni mwa nchi 8 barani Afrika yenye mitambo ya namna hiyo. Kwa hiyo Tanzania tunakwenda juu katika utambuzi na tiba za maradhi. Kununuliwa kwa mitambo hii kutaimarisha uwezo wetu wa kuchunguza na kutibu magonjwa ya moyo, ikiwemo kufanya upasuaji wa moyo, uchunguzi wa mishipa ya moyo, kuziba matundu ya moyo pamoja na kurekebisha mapigo na mfumo wa umeme wa moyo. Na haya ndiyo yanayowasumbua watu wetu wengi hapa ndani ya nchi. Lakini zamani unaposikia umeme ndani ya moyo huelewi ni kitu gani, na huwezi kuamini kwamba ndani ya moyo lazima kuwe na umeme unazalishwa ili moyo uweze kupiga. Hiyo ni engineering ya Mungu, ni engineering ya hali ya juu. Lakini sisi hatukuwa tunajua Mungu amekifanya kitu gani kule ndani, na kikiharibika turekebishe vipi. Lakini leo Tanzania tuna utaalamu huo. Ni jambo kubwa na la kushukuriwa sana. Sasa uwezekano huu haukutokea kwa bahati mbaya, bali ni kwa jitihada kubwa zilizofanyika kama alivyosema Profesa Mahalu kwamba tulianza huko awamu ya 4, tukaingia awamu ya 5, na sasa kuna yale ambayo yametwikwa kwa awamu ya 6. Lakini awamu ya 4 na ya 5 wamefanya kazi kubwa sana kufika hapa tulipofika. Mitambo hii ninayoizindua au niliyoizindua leo ni kazi ya awamu ya 5 ambayo mimi nilikuwa makamu wa rais, lakini sifa zote kwa aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa namna ya pekee sana niwashukuru pia na kuwapongeza sana uongozi, madaktari pamoja na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa kazi nzuri wanazozifanya. Nimeingia huko ndani na nimeona uchawi wanaoufanya. Kwa kweli, kwa zamani ule ni uchawi, kwa sasa ni maendeleo ya teknolojia. Lakini kwa zamani, na tusingekuwa na ugunduzi, vifo vyote vile vilivyokufa tukirudi miaka 20, 30 nyuma, vyote vingekuwa watu wamerogwa. Vyote wangekuwa wamerogwa, wamepewa mashetani, wamefanywaje. Lakini kwa miaka hii tunajua huyo shetani kalala wapi na tuna mashine za kumtolea. So kwa hiyo, na wanaofanya hiyo kazi ni watoto wetu. Watoto wadogo wadogo nimewakuta huko ndani. Kuanzia viongozi wao, mkubwa wao ni profesa akifuatiwa na Profesa Janabi, lakini kwanza Profesa Mahalu, Profesa Janabi. Waliobakia huko ndani ni age za katikati na watoto wetu tuliowazaa wenyewe. Kuna mambo makubwa nimeona yanafanyika huko ndani. Sasa hivi Tanzania tunajisifu kwa kupunguza sana vifo vya watoto. Sasa hivi tuna watoto 7 nadhani kwa vizazi 1000 hai. Tuna watoto 7 ndio tunapoteza. Lakini huko nyuma kama isingekuwa ugunduzi wa matundu ya moyo wakiwa tumboni, matundu ya moyo wakizaliwa, wangepotea wengi zaidi. Kwa hiyo eneo hili la Jakaya Kikwete limetusaidia sana kupunguza vifo vya watoto, ambako kule nyuma tulikuwa tunazungumzia kwashiorkor, sijui tunazungumzia maradhi gani, lakini hatukuwa tukizungumzia wanaozaliwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo hongereni sana wafanyakazi wote kuanzia maprofesa mpaka wote supporting staff kwa kazi nzuri mnayoifanya humo ndani. Kama tulivyosikia, tangu taasisi hii imeanzishwa, jumla ya wagonjwa 5959 wamepata huduma za upasuaji au upasuaji wa moyo kwa kutumia tundu dogo, ambapo ni watu 11 tu wamepoteza maisha baada ya upasuaji, sawa na asilimia 0.2. Mwandishi mkongwe wa vitabu wa Marekani Bwana Elbert Hubbard aliwahi kusema, "One machine can do the work of 50 ordinary men, but no machine can do the work of one extraordinary man." So hii inaonyesha kuwa pamoja na mitambo iliyopo, kazi kubwa inafanywa na madaktari. Maana mitambo haifanyi kazi yenyewe, inaendeshwa na madaktari, inatumiwa na madaktari na wanaitumia ipasavyo. Uwepo wa mitambo hii, wasingeitumia ipasavyo, vifo vingeongezeka. Lakini kwa sababu tuna wataalamu waliofunzwa wakahitimu Wanatumia hiyo mitambo tunayonunua ipasavyo. Wakitoka hao, kuna wale ambao wanalaza wagonjwa, wanasimamisha mioyo. Ukisikia kusimamishwa moyo, unakufa kabla moyo haujasimama kwa kweli. Lakini tunaambiwa huko ndani watu wanasimamishwa moyo kwa masaa 4, masaa 6. Watu wanauchambua moyo, na wakimaliza moyo unaamshwa tena, mtu anarudi kwenye uhai. This is a noble job. Kwa kweli ni kazi kubwa, ni kazi ya sijui niseme niipe sifa gani, niipe sifa gani. Siwezi kukufuru kufika kwa Mungu, lakini ni kazi kubwa sana inayofanywa humo ndani. Lakini wafanyaji ni nani? Ni watoto wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo mimi sina budi kuwapongeza na kuahidi kwamba fanyeni kazi. Changamoto nyingine mmenieleza kule ndani, tutakwenda kuzifanyia kazi.